Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu, wawili hawa ni wanandoa. Kipindi cha nyuma kidogo tuliweza kushuhudia picha pamoja na video kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akimuoa bibie Zuhura na kuwa mke wake halali kabisa. Japokuwa awali haikuwa kama public, lakini mwisho wa siku tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu hizo picha pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tukafahamu kama wawili hawa wameweza kufunga ndoa na hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa. Na Zuchu bwana, anapokuambia hivi ni mjamzito, ana mimba ya Diamond Platnumz na siku za hivi karibuni anategemea au anatarajia kujifungua. Bwana Zuchu tunafahamu kwenye yale mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz amepitia mengi sana, amepitia magumu, alikuwa anapigwa sana vita yale mahusiano, lakini mbaya zaidi mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuyapiga vita yale mahusiano alikuwa ni Mama Dangote, mama mkwe mwenyewe. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi kabisa kijana wake Diamond Platnumz awepo kwenye mahusiano na bibie Zuhura. Akawa anamtamkia kauli ambayo sio nzuri zilizomfanya Zuhura aweze kuwa disappointed, lakini Zuhura hakuweza kukata tamaa, akasema kwamba akawa anaamini kwamba ipo siku atapendwa na atakuwa na Diamond Platnumz kama mume wake halali kabisa, na aliweza kufanikiwa bwana. Juhudi zake, uvumilivu wake uliweza kufanyaje kumlipa bwana, aliweza kuolewa kwa ndoa kabisa na kuwekwa ndani kama mke. Sasa Zuchu bwana, kwenye ile ndoa alichokuwa anategemea ni kitu ambacho sicho ambacho ameweza kukikuta. Alikuwa anategemea akimuoa Diamond Platnumz, akiolewa na Diamond Platnumz atakuwa na furaha, ataishi maisha mazuri, unaelewa vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda, vitu kama hivyo. Lakini mambo yamekuwa kinyume kabisa. Zuchu bwana ameweza kufunguka yaliyo mengi na kusema kwamba anapitia mateso sana kwenye ile ndoa, amekuwa ni mtu wa kupigwa, umeelewa vizuri, ananyanyaswa sana, muda mwingine anatamkiwa kauli ambazo sio nzuri, matusi, kwamba Diamond Platnumz anamwambia hampendi, hana sura nzuri, hana shepu, hana chochote, hana hadhi ya kuwa naye, alimuoa tu kwa kulazimishwa, vitu kama hivyo. Na ni kweli kwamba watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu alimlazimisha Diamond Platnumz, alikuwa anamtishia kwamba ukiniacha nitajiua na nini. Diamond Platnumz ikabidi kumnusuru mtoto wa watu, ikabidi afunge naye ndoa kabisa ili basi aweze kufanyaje kufurahisha moyo wake. Kwa hivyo sasa anapitia yaliyo mengi sana, sio vile ambavyo alikuwa anategemea. Alikuwa anategemea kwamba akiweza kuwekwa ndani na Diamond Platnumz basi atakula matunda yake, lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa, amekuwa kinyume kabisa, anapitia yaliyo magumu sana kwenye hiyo ndoa yake. Amekuwa ni mtu wa kupigwa, wa kunyanyaswa, wa kufanyeje kila kitu, kila siku. Na mbaya zaidi anafanywa hivyo vitu vyote akiwa ni mjamzito, ana mimba ya Diamond Platnumz. Hajaishia tu hapa, ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumwambia bibie Zuhura bwana, ile mimba aweze kuitoa, ule ujauzito aweze kuutoa, jambo ambalo limeweza kumweka Zuchu katika wakati mgumu sana. Ameweza kuamini kwamba ni kweli watu walivyokuwa wanasema kwamba hapendwi, anajing'ang'aniza, kweli alikuwa anajing'ang'aniza, ni kweli ni mtu ambaye hajawahi kupendwa hata siku moja na Diamond Platnumz. Alikuwa naye tu kwa sababu ya interest fulani, lakini kwenye mapenzi ni mtu ambaye hapendwi hata kidogo, kwa sababu amediriki kumwambia kwamba naomba hiyo mimba uitoe, naomba mimi na wewe tufanye maisha mengine tu, hayo mambo ya kuwa na mke na mume sijui na nini, mimi sitaki, mimi sikupendi hata kidogo, ni mtu ambaye sijawahi kukupenda hata kidogo kwenye maisha yangu, ni vile tu niliweza kukuoa kwa sababu niliweza kunilazimisha, ulikuwa unatishia kujiua na nini, vitu kama hivyo. Zuchu bwana anapitia mambo ambayo ni magumu sana. Jambo ambalo linaumiza zaidi, Mama Dangote ambaye mara ya kwanza alikuwa anashadadia Diamond Platnumz asiwepo kwenye mahusiano na Bibi Zuhura, badala ya kumtetea mwanamke wake, hivi sasa akiwa ni mjamzito amekuwa ni mtu ambaye bado yupo kwenye mstari wa mbele kuweza kufurahishwa na vitendo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya na kusema kwamba nilikwambia kwamba mwanangu hakupendi, sasa umeweza kumbebea ujauzito, ona unayopitia. Unakiona cha mtema kuni kwa sababu uliyataka mwenyewe. Bwana Mama Dangote amekuwa ni mama ambaye pengine sio mzuri kwa upande mwingine, kwa sababu ameshindwa kumtetea hata kiubinadamu tu. Angeweza kumtetea mwanamke mwenzake na kuweza kukaa na mwanae na kumwambia kwamba mwanangu, dunia sasa hivi ina mambo mengi, naomba utulie na huyo mwanamke anakupenda sana, huko unakoenda sio kabisa, utamuumiza, utasababisha madhara mengine. Lakini amekuwa sio mama wa aina hiyo, amekuwa ni mtu ambaye anashadadia Diamond Platnumz kumfanyia vitendo viovu, vitendo vichafu mama mkwe wake huyu Zuchu, jambo ambalo limefanyaje, limeweza kumuumiza Zuchu kwa kiasi kikubwa kabisa. Lakini haya yote ambayo Zuhura bwana ameweza kuyapitia, Mama Dangote no, Khadija Kopa mama yake huyu ameweza kufahamu ni kitu gani ambacho binti yake anapitia, kwa sababu Zuchu ameweza kushare kupitia mitandao yake ya kijamii mambo gani ambayo anayapitia, hayo ya kusema ya kupigwa, kunyanyaswa, kuambiwa atoe ujauzito. Kwa hiyo Khadija Kopa akaona mbona kama mwanangu anateseka sana huko aliko na haniambii. Kwa hiyo ameamua kutia neno pale na kusema kwamba mwanangu hajaoa, mwanangu sio kwamba ana maisha magumu, mwanangu sio kwamba ndo wa kumtesa hivyo, mwanangu naomba mrudishe kama mmeshindwa kuishi naye. Niliwapatia mwanangu mkamuoa Kwa heshima kabisa, lakini mnayomfanyia mwanangu sio mazuri kabisa, sijaweza kupendezwa nacho na sikuweza kutegemea kama vitu kama hivyo vinaweza kunani kutokea. Na nashangaza zaidi wewe mama mwenzangu, badala ya kumtetea binti yangu, lakini umekuwa ni mtu ambaye upo mstari wa mbele kuweza kumkandamiza binti yangu. Nyie mna roho ya kishetani kabisa, familia nzima ni watu ambao sikuwahi kutegemea kama mna roho ya aina hiyo. Naomba mwanangu mrudishe kabisa, mwanangu kwetu hajaua, mwanangu sio kwamba tunalala njaa kwetu ana maisha magumu, hapana. Naomba mwanangu kama mmeshindwa kuishi naye mrudishe. Hiyo mimba yenyewe tunaweza kuilea tu, sio kwamba hatuwezi kuilea. Naomba mnikome, mnikome tena, mnikome tena. Naomba mwanangu arudi nyumbani mapema kabisa mara moja, maana hayo ambayo anapitia mimi kuyavumilia, mimi mwenyewe na moyo wa nyama nashindwa kabisa. Naomba mwanangu aweze kurudi. Bwana, ndivyo Khadija Kopa ambavyo ameweza kusema kwamba anaomba mwanae aweze kurudishwa nyumbani kwa sababu yale mateso ambayo anapitia yeye kama mama mzazi anashindwa kuvumilia. Kama ambavyo tunafahamu uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Ukiona mtoto wako bwana anapitia magumu, lazima mzazi uweze kufanyeje, kuumia kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa sababu wewe ndiye mama mzazi na umemlea, unajua machungu yote ya yule mtoto. Ndio maana Khadija Kopa amesema kwamba naomba mrudishe mwanangu nyumbani, mwanangu hajaua. Bwana, mambo ndivyo alivyo huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu anapitia yaliyo magumu sana kwenye ndoa yake, sio vile ambavyo alikuwa anategemea. Alikuwa anategemea akiolewa na Diamond Platnumz ataishi maisha ya furaha, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda, ataweza kumiliki, wataishi vizuri, vitu kama hivyo, lakini mambo yamekuwa kinyume kabisa. Anapitia magumu, amekuwa ni mtu wa kunyanyaswa, kupigwa, kutukana, kudharauliwa, na mbaya zaidi anaambiwa atoe ujauzito, jambo ambalo limeweza kumuumiza kichwa sana bibie Zuhura. Bwana, mambo ndivyo yalivyo huko. Na maoni gani juu ya hilo? Unamshauri nini bibie Zuhura? Make sure una drop comment yako chini ya video hii, acha maoni yako hapo. Lakini pia kuhusu mama Dangote, mama Diamond Platnumz, Khadija Kopa naye wana kutokana na vitu ambavyo wameamua kuvifanya, vipi, wapo sahihi au la? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.